Nakumbuka tarehe 1 mwezi Juni 2019 serikali ilipiga marufuku uzalishaji, uingizaji nchini, usafirishaji nje ya nchi, usambazaji wa matumizi ya mifuko ya plastiki. Mafanikio ya marufuku haya yamewezesha kuimarika kwa hali ya usafi wa mazingira hususan maeneo ya mijini, sambamba na kuongezeka kwa matumizi ya mifuko mbadala ikiwemo non-woven na mifuko ya karatasi na fursa za ajira kwa wazalishaji wa mifuko mbadala. Pamoja na mafanikio haya, siku hizi za karibuni kumejitokeza changamoto ya matumizi ya vifungashio vya plastiki kutumika kubebea bidhaa na matumizi ya mifuko isiyoruhusiwa kisheria kinyume na taratibu na kanuni ya 6 ya kanuni za kupiga marufuku mifuko ya plastiki ya mwaka 2019. Aidha, vifungashio hivyo vinakosa sifa na hivyo kutokidhi matakwa yaliyowekwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Hali hii inachangia katika ongezeko la uchafu wa mazingira hususan maeneo ya mijini. Ndugu wanahabari, mnakumbuka kwamba tarehe 26 Agosti 2022 nikiwa kama waziri mwenye dhamana ya mazingira nilitoa taarifa kwa umma kuendelea kusitisha matumizi na marufuku ya mifuko ya vifungashio kutumia kama vibebeo hususan kwa bidhaa za masokoni. Hali hii inaonyesha ukiukwaji mkubwa wa kanuni ya upigaji marufuku mifuko ya plastiki unaofanywa na baadhi ya wazalishaji na wasambazaji ambao wamebadilisha mifuko laini ya plastiki isiyokuwa na mishikio na kutumika kama vibebeo vya bidhaa. Hii ni kinyume na kanuni ya 8 ya kanuni tajwa hapo juu. Ndugu wanahabari, kwa mara nyingine tena narudia kusisitiza na kuutahadharisha umma kuwa ni makosa kisheria kubadili matumizi ya vifungashio hivyo kuwa mifuko ya vibebeo vya bidhaa, na kwa mujibu wa sheria adhabu stahiki zitatolewa kwa watakaokiuka sheria ikiwemo watengenezaji, waingizaji, wasambazaji na watumiaji wa vifungashio vya plastiki vilivyozalishwa ama kuingizwa nchini na kutumika kama vibebeo vya bidhaa. Hivyo natoa agizo na msisitizo kwa jamii yote kuacha kabisa kutumia vifungashio hivi vya plastiki visivyoruhusiwa vinavyotumika kama vibebeo. Nakumbuka kwamba maelekezo haya tulisema kwamba vifungashio vyote visitumike kama vibebeo, lakini kwa bahati mbaya sana katika hizi siku za karibuni imeonekana watu wamebadili matumizi ya vifungashio kuwa kama vibebeo na kutumia baadhi ya mifuko ya plastiki isiyokidhi vibebeo visivyokidhi matakwa ya kikanuni. Katika hili naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, Sekretali za mikoa, majiji, manispaa na halmashauri za wilaya zote nchini kuendelea kudhibiti matumizi ya vifungashio visivyoruhusiwa kisheria kwa kuzingatia kuwa utekelezaji wa katazo la mifuko ya plastiki ni jukumu la wadau wote. Aidha, niwaelekeze Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira kwa kushirikiana na sekretari za mikoa kupitia ofisi zetu zote za kanda za NEMC kuendesha kampeni kubwa ambayo haijawahi kutokea za kuondoa mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku. Na katika hili la kuwaelekeza NEMC ambao ndio wenye dhamana la enforcement kusimamia sheria, ninatoa kipindi cha mwezi mmoja kwa meneja wa kanda yeyote ambaye itaonekana baada ya mwezi mmoja hivi vifungashio vikionekana masokoni vinatumika kama vibebeo, vikionekana kama katika mabucha vinatumika kama vibebeo, meneja wa kanda hao wengine tutawaondoa katika nafasi yao kwa kushindwa kusimamia sheria, taratibu na kanuni.